Hakika. Mambo mengine hapa mwanamichezo ni kuhusiana na kuelekea kilele cha shindano la Bongo Star Search kupitia kwa mkurugenzi wa Benchmark Production, namzungumzia Madam Rita, ambapo hii leo wametangaza mabadiliko ya zawadi, huku kampuni ya Mbet kupitia Boom Pesa wakitoa pesa taslim shilingi milioni 20 za Kitanzania ili kuweza basi kumfanya mshindi pia atakayeshinda kuwa balozi wa Boom Pesa, lakini pia atalipwa mshahara kwa mwaka mzima.
Kutokana na experience na vile tulivyoona, tumeamua kufanya vinginevyo zaidi, ili mtu hiyo hela aweze kuifanya imfanye awe msanii mkubwa zaidi kuliko kuichukua. Maanake wamekuwa wakichukua zile hela afu wanaachana na hiyo shughuli, afu sisi brand yetu inaonekana kama vile mbona hawatoki, na wakati hela saa zingine watu hata nyinyi mnahisi labda hiyo hela hatujawapa, na unaelewa. Kwa hiyo Boom Pesa wao mwaka huu watatoa zawadi ya milioni 20, na wanaitoa kwa namna gani? Siku ya finali mshindi ataondoka na cash money ambayo ni milioni 5. Wao wanamjengea ajira, watakuwa na mshindi kwa muda wa mwaka mzima, ambapo huyu mshindi atakuwa anapata milioni 2 kila mwezi, yani mpaka hiyo hela nyingine, yani basically kwa muda wa mwaka mzima huyo mshindi atakuwa comfortable kama vile anafanya kazi, atakuwa ni balozi wao na anapata hela kila mwezi.
Haya bwana, mambo ndio yako hivyo na zawadi ndio kama hivyo kwa wale washiriki kabisa kabisa.
Ni kweli wa Bongo Star Search kwa mwaka huu. Haya.